Kenyatta leo ameungana na viongozi wengine duniani kumwomboleza shujaa wa kukabiliana na utawala wa ubaguzi wa rangi na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Desmond Tutu wa Afrika Kusini aliyeaga dunia leo akiwa na umri wa miaka 90. Akitoa rambirambi zake, Rais Kenyatta amemtaja Tutu kama shujaa wa Afrika na mpenda amani.
Kwenye risala yake ya rambirambi, Rais Uhuru Kenyatta alimtakia Rais Cyril Ramaphosa, raia wa Afrika Kusini na familia ya marehemu faraja za Mola. Rais Kenyatta alimwomboleza marehemu Tutu kuwa shujaa wa Kiafrika wa uhuru, amani na maridhiano. Askofu Mkuu Desmond Mpilo Tutu aliyezaliwa mwaka wa 1931 alikuwa kiongozi wa muda mrefu wa kanisa la Kianglikana na mtetezi dhidi ya ubaguzi wa rangi aliyeshinda tuzo ya amani ya Nobel mwaka wa 1984 na baadaye akateuliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya ukweli na maridhiano nchini humo baada ya enzi ya utawala wa ubaguzi wa rangi.
As Christians and people of faith, we must also celebrate the life of a deeply spiritual person whose Alpha and Omega, his starting point and his ending point, was his relationship with our Creator. He took God, God's purpose, and God's creation deadly seriously. Prayer, the scriptures, and his ministry to the people God entrusted to his care were at the heart of his life.
It doesn't really belong to you, or in a way you can say it makes you answerable to the world. I mean, the world, as it were, has a piece of you.
Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini alikitaja kifo cha askofu huyo mkuu kuwa sura nyingine ya mauti ambapo nchi hiyo inaaga kizazi cha raia mashuhuri wa nchi hiyo, akisema kuwa marehemu Tutu alichangia kupigania ukombozi wa nchi hiyo. Alitumia jukumu lake kupinga dhuluma dhidi ya watu weusi nchini, huku kila mara akisema kuwa malengo yake yalikuwa ya kidini wala sio ya kisiasa. Baada ya Mandela kuwa rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini mwaka 1994, Tutu aliteuliwa kuhudumu kwenye tume ya ukweli na maridhiano iliyoanzishwa kuchunguza uhalifu uliotekelezwa na wazungu na watu weusi wakati wa enzi ya utawala wa ubaguzi wa rangi. Khalid Abdullahi, Darubini Wikendi.